Hatimaye CCM Mkwakwani ni ya kijani na njano kama rangi za wananchi Yanga Afrika. Ushindi wa goli 1-0 unaofanya wananchi kuibuka mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kwa mara nyingine tena, wakilitetea taji lao. Karibu tuzungumze na mwenetu MZEE wa SALUTE. Hatimaye amefanikiwa kuzitazama dakika 90 na Young Africans wameibuka washindi na mabingwa. Bana, vipi?
Safi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo mazuri. Pole sana.
Salama salama. Naweza kusema asante.
Vipi mechi umeionaje kwanza? Wananchi ni kama walichokitaka wamekipata.
Wanasema mission accomplished. Kwa walichokihitaji wamekipata. Ila kwa mimi binafsi roho inaniuma kinoma, yani roho inaniuma sana.
Umeumia sana.
Inaniuma kwa sababu gani? Kwanza nimpongeze mtani kwanza, cha kwanza. Yani kwa kuwa amechukua ubingwa nimpongeze. Lakini naweza nikasema mtani katika kuchukua haya mataji alichofanya mwaka huu ndo alichofanya mwaka uliopita. Kuna kitu kinaitwa juhudi, mbinu na bahati. Yani alicho win ni hicho. Juhudi, mbinu na bahati. Sasa nikija kwenye hii game, bahati imehusika kabisa.
Ya leo.
Unajua, yes, bahati ni kwa sababu gani?
Mechi ya leo.
Wachezaji wamerudi juzi, wameshangilia na kombe, wamechoka, wameenda kucheza mechi na mechi nadhani umeiona, wamefanya shambulizi on target mbili tu katika mechi nzima, on target mbili. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema ni bahati imewakuta, kwa sababu kipindi cha pili wameshambulia mara mbili, ya Morrison ikaenda nje na yani Kibangala kipa akadaka. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ilikuwa ni bahati kwao.
Pengine hili la uchovu na wachezaji kuendelea kufanya vizuri, labda ndio unasema wachezaji wakubwa wanacheza mechi kubwa.
Yes, lakini mechi siku zote mchezaji anakuwa anafatiki, yani anakuwa amechoka. Hiyo hata mchezaji wewe mkubwa kiasi gani kuna uchovu unatokea. Lakini all in all naweza nikasema nimeshuhudia mechi nzuri yenye ushindano mzuri, lakini kwa kitu kimoja ambacho mimi sijafurahishwa nacho.
Kipi?
Mpira umeisha. Dakika zimeongezwa 9. Katika dakika zimeongezwa 9, dakika 98 Djigui Diarra amedondoka kwa kuangushwa na Ilunga Mbombo. Kayoko kaweka kwamba nafidia muda na dakika zimeongezwa 9. Lakini ilipofika dakika ya 99 ile ya 9 akamaliza. Kwa hiyo zile dakika mbili ambazo zilizobakia zimeenda wapi?
Lakini dakika za nyongeza hazina nyongeza.
Kwa hiyo kama dakika za nyongeza hazina nyongezwa, mtu alale adondoke takriban
Inaruhusiwa lakini kwenye mchezo kama mchezaji ameumia.
Aiwa, hii ndo hii naona ndo leo, yani leo ndo
Yaani kama mchezaji ameumia si anaruhusiwa tena, mlinda mlango si anatibiwa ndani ya uwanja shekhe?
lakini dakika bado zinabaki zile zile, yani kwamba anatibiwa lakini saa inasimamishwa.
Hazina nyongeza zile, hazina nyongeza.
Kwa hiyo kama za nyongeza hazina nyongeza, kipa anaruhusiwa kulala mpaka dakika ziishe.
Haruhusiwi, lakini ameumia.
Sasa ameumia, unafidia muda, unaachia bwana huyu si ameumia.
Ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo imekuumiza sana.
Yani katika goli mimi nimeumia sana. Kwa sababu gani?
Twenzetu.
Sekunde yoyote goli linaingia kwa sekunde yoyote, kwa sababu hata dakika moja.
Sawa, tukae kwa hapa hivi.
Hey, yeah.
Kwamba sekunde
Katika mpira dakika, sekunde yoyote goli linaingia. Sio kwanza, sio kusema kwamba mimi nalilia kwamba kwa nini sijui nini. Mimi ninacholalamikia dakika babu.
Dakika 9 zimeongezwa.
Sasa kuna dakika moja ambayo nani Diarra alipoteza muda, kwa hiyo ilikuwa inatakiwa wanani warekebishe.
Dakika 9 zimeongezwa, hujapata goli, unataka kufanywa nini? Zile dakika za nyongeza zile.
Kwa hiyo all in all naweza nikasema ni bahati iliyowakuta, na ingekuwa ni yule refa wa jana aliyochezesha Champions League. Kudadeki ngoma.
Kwani unataka kuniambia Kayoko leo ametepeta?
Yani ameduwazwa. Kaduwazwa kwa sababu gani? Sheria asilimia kubwa alikuwa anawafeva Yanga. Asilimia kubwa. Mimi kinacholia ni dakika ya 9 na 99.
Yaani hilo tukio moja tu hilo ndo ameyafeva.
Goli linaingia kwa dakika yoyote. Kwa hiyo dakika hiyo hiyo Azam wanaweza wangeweza kurudisha bao. Kwa hiyo lolote linaweza lingetokea, lakini all in all
Huyu jamaa muongo tu. Hakuna timu ya Tanzania ya kuifunga Yanga kwenye final. Ya unapomweka kombe hapo afu mkutanishe Simba au Azam, mtu yote anakufa. Labda Waarabu kidogo. Sasa Simba Azam hana uwezo wa kumfunga Yanga. Hata angepewa dakika 200 tu angepigwa tu yule.
maskini ya Mungu.
Acha kulalamika.
Lakini hata zingekuwa dakika 200.
Lakini ndo
Hata zingekuwa 200.
Kwa kupoteza muda dakika hivi. Mimi nakwambia sikiliza. Mimi in short kwa sasa hivi malengo yangu yote nimefeli malengo yangu yote. Sasa mimi nina hasira kulingana na jinsi alichokifanya. Medali babu wanapata nani watu wa riadha babu. Sisi tuna nani kombe.
Sasa kajua kukimbia.
Kwa hiyo mtani amechukua sasa hivi NBC na makombe mawili. Alichofanya sasa hivi ndio alichofanya mwaka jana. Kwa hiyo na sisi inatupa wake up call ya kutuma kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo sasa nafanya nini? Msimu ujao hiyo wanasema mbinde mbandu mbandure. Msimu ujao mbinde mbandu mbandure. Msimu ujao yani iwe isiwe, msimu ujao nakuja kumaliza hii hali yote hiyo ambao wanatamba
Wewe kama timu sasa.
Nashauri viongozi wafanye usajili wa maana, usajili ule wa kikakika.
Sasa Simba na kiongozi.
Kwa sababu sasa hivi tunahitaji usajili wa aina tatu tu.
Simba na kiongozi.
Tunataka beki mmoja kumsaidia Enoch Inonga yule, kwa mfano sampuli za Azola yule wa Wydad, sinamjua yule. Chuma chuma. Aha, kwa hiyo tunataka mchezaji wa namna ile wa kumsaidia Inonga. Alafu tunataka mido wa katikati mzuri kinoman. Alafu na forward mmoja tu wa kutusaidia nani?
Kama Mayele.
Za ndani.
Kama Mayele.
Za ndani Mayele sio wenu tena.
Sisi hata kama Mayele ameondoka, sisi tunaweza kununua mchezaji yote. Tunamchukua yule mchezaji wa Marumo tunatia pale. Kashakula divas yetu.
Nani?
Yule mchezaji wa namba 9 Marumo yule.
Langa Chivaviro.
Utamjua mwenyewe anaongoza magoli 10 South Africa na kwenye Europa na magoli 6. Utajua mwenyewe.
Yule kilomita zishasoma ana miaka 34 wewe.
Mbona Tibazonkiza na miaka 42 akafunga goli?
Tibazonkiza.
Tibazonkiza bana miaka 42.
Hata ana miaka 60.
Tibazonkiza na miaka 42 akafunga goli nyingi. Na yule wa Malo, na yule wa Marumo anaweza kafunga.
Tuzo za leo, wewe shuhudia tuzo za leo zitapokuwa.
Mzee wa Saluti tumalizie.
Yes, yes.
Hapana shaka Young Africans kwa hichi walichokifanya msimu huu wamewacha mbali kama timu.
Lazima washukuru watu.
You have to appreciate of what people they are doing. They have done good job for this area, and I appreciate for that matter. And I don't agree that Yanga Sports Club for this for no, kumbe nawaacha mbali basi, ngoja niongee Kiswahili. Inapaswa umheshimu mpinzani kwa kitu ambacho alichokionyesha. Msimu huu umekuwa ni bora sana kwao. Bila shaka hakuna mtu ambaye anabeza ubora wao kwa sasa hivi kwa msimu huu. Kwa nini kitu ambacho kimechowabeba? Kuna kitu kimoja kinaitwa rotation. Rotation ya kikosi kwa Yanga msimu huu ilikuwa ni kubwa. Leo hii ndio maana unaona Mayele hayupo, Mzize anacheza vizuri. Leo unaona Azizi hayupo, Mudathir anaingia anacheza vizuri. Kitu ambacho mimi kwenye timu yangu rotation ya kikosi sikuwa na kikosi kipana kwa sababu kocha wangu alikuwa akiangalia sabu akifanya hivi anamuona Kibu Denis. Kwa hiyo sabu ikawa ni Kibu Denis na Sako. Kibu Denis na Sako, asilimia kubwa game zilikuwa hivyo. Takriban tumecheza game tatu, kikosi ni kile kile. Mechi ya Wydad Casablanca home and away, kikosi kimekuwa ni kile kile, yani copy and paste. Tumecheza game ya Mtani Kamkanda ile Kibu Denis na Mali Kibu Denis. Kikosi kikawa kile kile. Baada ya hapo tukaja kucheza na Azam Sports Federation, Azam FC katika kombe la Azam Sports Federation Cup, kikosi kikawa ni kile kile. Kwa hiyo utakuja kuangalia asilimia game nyingi nilikuwa na kikosi ambacho kilikuwa ni kile kile. Naweza nikasema Waswahili wa mjini wanasema kikosi, nilikuwa na kikosi cha kaukani kuvae kwa sasa hivi. Yes, hilo halipingiki. Lakini sasa nifanye nini ili kuondokana na hilo? Cha kwanza na wasifu kabisa washabiki wote wa timu yangu ya Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Tumekosa taji na tunaulizana kwa nini tumekosa taji. Tunaulizana tunasema hapa tumefeli, tulikuwa hatuna kikosi kipana. Au hujasikia mshabiki hata mmoja kama wenzetu Utopolo wakikosa mataji wanaanza Karia, TFF wanatuhujumu, bodi ya ligi, sijui yani wanaleta sababu mbalimbali, marefa. Hujamsikia mshabiki wa Simba hata mmoja analalamikia Karia, anamlalamikia refa, anamlalamikia sijui TFF, bodi ya ligi na wahujumu. Hapana, sisi ni machua, tunajua kabisa ni kwa sababu gani tumefeli. Kwa nini nimefeli? Kwa sababu nilikuwa sina kikosi kipana. Full stop. What next? Nafanya nini ili niweke kikosi kipana? Ndio hiyo hapo tumesajili mtu mzuri sana wa scouting ili kuziba ile mianya mianya ile ya upigaji, ili Tunamsajili mchezaji, tunasajili chuma kweli. Kwa hiyo hiyo hapo tunawaachia viongozi waangalie kwa makini sana. Mwaka huu, mwaka jana sikuumia sana. Ila mwaka huu niliumia kinoma, hasa pale nilipokuwa na timu yangu. Jamaa anafanya paredi wakaja kwenye ofisi yetu. Nimeshika bendera hivi. Mimi nilikuwa nasema tu Kibu Denis amewakanda, watu wanasoma mabango, ila moyoni nilikuwa naumia sana. Kwa nini huyu mtani imekuwa hivi? Lakini nilichoshukuru Mungu zaidi ni mtani kuto kuchukua nini?
Ubingwa Afrika.
Yes, hilo la sijui mimi ningekukaa wapi. Yani ni kwa sababu unajua nini? Ile game nilikuwa naangalia mimi na wife. Wife ni utopolo wa kutupwa. Sasa Mayele alivyokuwa anaenda, mimi nasema Mayele nenda kafunge, ila moyoni sasa piga nje. Kwa sababu nikisema vile usiku ungekuwa mrefu babu, walioa wanajua. Sasa timu ilivyotolewa sasa nikawa nampeleka wife ndani. Tumetolewa bwana, uzalendo nini. Nilivyomtua ndani sasa nikarudi sebleni. Nikashangilia sana. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa hivi sikuwa na kikosi kipana. Sikuwa na kikosi kipana, lakini what next ni msimu ujao, msimu ujao kuboresha yote. Naamini viongozi wanaona na wanajua nini cha kufanya. Lakini I think Simba nguvu moja, tutakuwa imara sana msimu unaokuja.
Tumeona kuna vikao vinaendelea vya maana kweli kweli.
Yes, kuna vikao vinaendelea vya maana. Kuna tetesi ambazo vikao walivyokuwa naongea nilipata. Sasa simwagi, wanasema simwagi mchele kwenye kuku wengi. Nikimwaga tu tap, watu wataingia Ayoma Media, watachukua viongozi wa watani watachukua, alafu watafanya nini? Aha, kwa hiyo nikisema nimwage tu nitakuwa nimetoboa mtumbwi, yani siri ya kambi. Kwa hiyo natulia kwanza mpaka
Lakini ni kwamba kuna bomu.
hatari kaka. Yani mimi nakwambia Simba inayokuja watu wasiwe wanyonge. Tukubali sasa hivi tumekosa kila kitu, malengo matano yote tumekosa. Malengo makubwa matatu tumekosa, malengo mawili madogo tumekosa. Kwa hiyo ninaweza nikasema sababu zangu za kukosa zilikuwa hizo. Lakini haina haja ya kuangalia kwamba mchawi tumtafute mchawi nani, sijui nani, hiyo haina haja. Kwa hiyo ninaweza nikasema msimu ujao, I think next time will be better than currently. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu. Azam, sababu ya Yanga kuivaa Azam bila Mayele hii hapa. Hatua Cameroon kibabe, Aziz Ki naye atimka. Sasa hasa Aziz Ki. Aziz Ki bwana, Aziz Andabwile.
Asoma tu.
Mimi nimeshasoma. Mwisho wa nyodo.
Bwana, shukrani sana MZEE wa SALUTE.
Asante sana bwana, karibuni sana. Hili ndo banda letu, tunaangaliaga mpira kwa ustaarabu kabisa, banda bora kabisa linaonyesha mpira vizuri. Nimeangalia mpira kwa amani kabisa, hamna vurugu. Hawajanisumbua, lakini kuna ule utani wa hapa na hapa. Yeye sisi ni watani na sio wagomvi. Kwa hiyo nashukuru sana. Siku nyingine na imani mje siku nyingine Simba na Yanga wanacheza, tukutane uone. Leo watu walikuwa wengi, redio zote nimezima volume zote kimya, lakini naweza nikasema inshallah next time will be better.
Shukrani sana.
Asante sana.